Niseme tu ya kwamba mmenipa deni zaidi. Ambacho kimetokea siku ya leo ni deni kubwa kuliko ambavyo nilikuwa na hata nawaza au kuimagine. Sikujua kwamba mnanipenda kiasi hiki. Unajua unaweza ukapendwa mpaka ukasikia kulia eh? I can feel like crying, lakini sasa ukilia kwenye uzinduzi na wenyewe. Nawashukuru sana kwa kuniunga mkono kwenye project hii ambayo Mwenyezi Mungu alinisaidia nikaifanya. Na mimi ninachowaombea kwa Mwenyezi Mungu, wanasema ya kwamba kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa kuwa umepanda mbegu njema kwangu mimi niliye mdogo, mimi naomba Mwenyezi Mungu apande mbegu njema kwenu pia na watoto wenu jamani. Hii spirit ya uandishi ambayo Mwenyezi Mungu amenisaidia nikaandika, naomba Mwenyezi Mungu awasaidie nyinyi muandike, lakini zaidi sana watoto wenu waandike zaidi. Mmenibariki kwa kuchangia kitabu fedha zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu ambaye ameona mkinichangia mimi awafungulie milango na nyinyi mpate zaidi, kwa kweli mpate zaidi na mpate sana na sana na sana. Mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone, yeye pale kanisani kwake ameita huu mwaka ni wa abundance, kwamba ni mwaka wa utele. Kwa na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu mwaka huu ukapate kuwa mwaka wa abundance kwenu kwenye mambo yote mema. Nimeishiwa maneno, mmenimaliza. Hata kile ambacho nilidhani kwamba ningekiongea mimi kimeisha. Sasa ili nisiharibu, naomba niishie hapa na niwashukuru sana. Kitabu kitauzwa na leo tumeamua ya kwamba kila mtu anunue kwa bei ambayo anajisikia. Kwa ile bei ambayo umeipanga, umekuja ukiwa unafikiria nataka nikinunue kwa shilingi kadhaa, hiyo ndio bei ambayo utakinunua kitabu. Vitakuwepo pale, tuna nakala zaidi ya 200. Kwa kila mmoja jisikie kuwa huru, utachukua nakala yako. Kutakuwa na watu wetu wa wale maashas wataratibu hilo zoezi. Karibuni sana na msiishie tu kwenye kununua. Niwaombe kwamba baada ya kukinunua mkisome. Sababu kununua ni jambo moja, lakini kusoma ni jambo lingine. Ukipanda ndege, wazungu na Waafrika, utawakuta wazungu wanafungua vitabu vyao wanasoma, sisi tunalala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwaombe mkisome. Lakini tatu na muhimu sana, niwaombe tuyaishi haya ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki. Kwa kufanya hivyo tutafanikiwa sana. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na nimuombe babangu Dr. Huruma Nkone aje tufungie kwa maombi, alafu tutakuwa tunanunua vitabu vyetu na kuelekea nyumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.